Imani katika ahadi za Mungu ni mojawapo ya siri ya mafanikio yake. Ahadi za Mungu zipo, lakini je, unaziamini? Ellen White anasema ya kwamba ukitaka ahadi za Mungu zitokee kwako, zifanye kuwa zako. Haleluya. Kwa acha habari ya kusema ile ilikuwa ya wana wa Israeli. Ni ya kwangu. Unaposoma andiko linasema nitairejesha afya yako, ni ya kwako. Haleluya. Andika Hesabu 14 fungu la 6 mpaka la 8. Hesabu 14 fungu la 6 mpaka la 8. Namba 2, utii kwa neno la Mungu. Sijui nipate kamaji kidogo, sijui kama kuna utii kwa neno la Mungu. Nimesemaje hapo? Yoshua 6:20. Namba 3, ujasiri na uongozi. Ujasiri na nini? Na uongozi. Yoshua 1 fungu la 9. Yoshua 1 fungu la 9. Asante. Naona amekuja ya kutosha kabisa. Yoshua 1:9. Namba 4. Maombi na kutafuta muongozo wa Mungu. Maombi na kutafuta muongozo wa Mungu. Yoshua 10:12 hadi 13. Ambayo kwenye mahubiri yangu nimeisema sana ya kwamba mfanyabiashara, mtu yeyote, kuwa na muda wa kuongea na Mungu, muulize muongozo. Hebu nitazame kidogo. Nimeenda spidi kidogo, nirudie kama kuna mtu nimemwacha mahali, feel free, nitarudi tu. Wapi nimekuacha? Maombi na kutafuta muongozo wa Mungu. Yoshua 10 fungu la 12 hadi 13. Tayari? Kwa wale ambao mtapata kile kitabu cha Rabi cha Thou Shall Prosper, katika sura ya 8, sura ya 8 ina title inayosema Ijue Fedha. Ijue Fedha. Ndio ile ambayo nikwambieni kwamba pesa au fedha ni spiritual. Ni kitu cha kiroho. Kwa usije ukaichukulia kwamba ni physical, unavyoishika ile tu ni manifestation, lakini ni spiritual. Kwa hiyo lazima utafute pesa kiroho. Ukijua pesa ni ya nini? Ni ya kiroho pia. Namba 5, unyenyekevu na uongozi wa utumishi. Unyenyekevu na uongozi wa utumishi. Tayari? Kumtumikia Musa kulimwandaa Yoshua kuwa kiongozi, akionyesha unyenyekevu wake na utayari wa kujifunza. Kwa lugha nyingine, kama una mpango wa kufanikiwa kimaisha, kuna yule ambaye anaitwa bosi wako. Tumika chini ya bosi wako kwa uaminifu, usimdharau bosi wako. Haleluya. Haleluya. Wale ambao mnapenda vitabu na kuongezea kitabu kingine ukisome 48 Laws of Power. Viko vingi vinauzwa sana. Nadhani mwandishi wake ni Benjamin nani somebody, simkumbuki vizuri, lakini 48 Laws of Power. Kasome kile kitabu. Robert? Yes. Moja ya law inasema don't overshine your master. Sawa sawa. Hata kama una IQ kubwa kuliko bosi wako, don't show it. Unajimaliza kabla ya muhula wako. Umeitwa kufanya presentation na bosi wako amekaa hapo, muappreciate. Usije ukaonyesha kwamba wewe ndio kila kitu pale. Don't overshine your master. Hata siku moja. Kwa wakati ule ana authority kuliko wewe. Akifanya tu hivi habari yako imeisha. Kwa hiyo unyenyekevu, Mungu anakuteni katika unyenyekevu. Namba 6, kutegemea nguvu ya Mungu. Kutegemea nguvu ya nani? Yes.
Kutegemea nguvu ya Mungu. Hii nyingine sijawapa andiko eh? Ni Hesabu 27 fungu la 18. Namba 8, maono ya muda mrefu. Maono ya muda mrefu. Yoshua 24:15. Eh? Maono ya muda mrefu. Yoshua 24 fungu lile la 15. Hapa nakuja kuwanukuu wazee wangu wawili, mzee Lupili na mama yangu pale. Kwenye kitabu cha Thou Shall Prosper sura ya 10. Hii kitabu nimekisema, oh, nimekimbia dada yangu, narudi tena. Wapi nimekuacha? Naam? Nimekuacha pale kujitoa kwa utakatifu. Nikasema soma sura yote ya kitabu cha Yoshua sura ya 7 yote. Tuko sawa eh? Namba 8, maono ya muda mrefu na urithi. Ndio siri ya huyu jamaa ya kufanikiwa. Alikuwa na maono ya muda mrefu na kuacha urithi. Hiyo nimesema ni Yoshua 24 fungu la 15. Hapo tuko sawa sawa eh? Nimesema ukinunua kile kitabu cha Thou Shall Prosper na kuja kwa hawa wazee wangu wawili siku ile walivyo present, ipo sura kabisa imeongea kile kitu ambacho mmekisema hapa. Wayahudi wanaamini katika principle ya mafanikio hakuna kustaafu. Na hiyo ni sura kabisa ameandika kabisa, usistaafu. Mwili wetu ulivyo, ukiacha kufanya chochote kile, unasema huyu aondoke. Kwa hiyo endelea kufanya kazi. Haleluya. Sasa nitamani kuwanukulia kitabu kinaitwa Counsel for the Church. Si mmeshajua mwandishi wake ni nani? Ukurasa wa 184 paragrafu ya pili. Tayari mmeiandika hiyo? Mimi nasoma tu na kwa sababu Dr. Ishmael yuko wapi? Alikuwa hapa ameondoka. Atanisaidia baadaye kuweka katika lugha nzuri. Sikiliza hii, nasoma kwa lugha ya mkoloni. Naomba mnisikilize vizuri hii hapa jamani, kaa utulie kabisa. Niliwaambieni kuna watu wataingia kaburini hawajatumia malaika wa ziada. Na hii formula hii mkiitumia mtaona vitu vya ajabu maishani. Na nukuu, you all have an influence for good or for evil on the minds and characters of others. And just the influence which you exert is written in the book of record in heaven. An angel is attending you and taking record of your words and actions. When you rise in the morning, do you feel your helplessness and your need of strength from God? And do you humbly, heartily make known your wants to your heavenly Father? If so, narudia tena, if so, angels mark your prayers. And if these prayers have not gone forth out of vain lips, when you are in danger of unconsciously doing wrong and exerting the influence which will lead others to do wrong, your guardian angel will be by your side, prompting you to a better cause, choosing your words for you and influencing your actions. Hey. Basi. Kuna malaika anakuwa na wewe. Samani tu Dr. Natamani tuitafsiri moja kwa moja, naona kama itachukua muda mrefu. Ngoja tu nifanye tu kama ka summary. Asubuhi ile ukiamka asubuhi, pap, habari yako ya siku nzima utafanya nini? Itamke. Haleluya. Kuna malaika anachukua nini? Rekodi ya maneno na matendo yako.
Kama umeomba ukadhamiria kufanya mema kwa siku hiyo, kuna malaika mmoja anaitwa guardian angel. Guardian angel huwa anafanana na mtu kwa sura mpaka mavazi. Hapana. Kama pepo mchafu anaweza kuingia kwa mtu na tunamkemea, anaongea kabisa, sitoki, sijui nini. Wakati ule tunasema anayeongea ni yule mtu au ni pepo? Kwa nini leo Pastor Mmbaga akiongea pointi nzuri unasema si Pastor Mmbaga ameongea? Pastor Mmbaga hawezi kuongea pointi nzuri yoyote. Yaani ni yule guardian angel anakuja. Na kuna saa nikiwa nahubiri hapa ananibadilishia mahubiri kabisa. Na kwa kutokujua sisi wahubiri kuna saa tunajaribiwa. Na sisi tuna majaribu yetu. Unasema nilivyokuja pale mbele nikasoma watu. Nikabadilisha hubiri, nikaona hilo linawafaa. Yaani kwa sababu Mungu ni wa rehema anasema hakuna. Ni guardian angel alikuwa your side. Akawasoma watu kwa niaba yako. Hallelujah. Mungu atusaidie sana. Wachungaji wanamfahamu mchungaji mwenzetu anaitwa Chacha. Chacha huwa namtolea mfano, nimeenda kwake mtaani kule Mpwapwa. Mtu mmoja alikuja kuniataki, alikuwa yuko katikati ya waumini pale. Aliletwa na shemasi wa mchungaji Chacha. Kule ndani wakati tunaomba, kale kabinti kalitumwa purposely kwa kazi maalum. Niko na shemasi na mchungaji nadhani kwa nje hivi alisikia. Yule binti anasema wazi, anasema wakati unaanza kuhubiri pale nilikutazama, nikaanza kukurushia vitu. Anasema lakini cha ajabu wakati ninaanza nikaanza kuona wanashuka mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja, wamekuzunguka. Alafu anasema sasa wakanichanganya, maana wote wanafanana na wewe. Kwa hiyo nashindwa nimpige yupi. Na wasema na baada ya pale nimekazana kutumia kila kitu nikashangaa sasa. Anasema nimekuja kujua ni wewe mwishoni kwamba wewe ni yupi kati ya wale, maana wengine wote baadaye nikaona wameshika mapanga, ila wewe ukabaki pembeni unaongea, ndio nikajua okay, kumbe yuko katikati pale. Na haya yanatendeka, mimi sielewi kinachoendelea, sijui kinachoendelea. Kwa nini nawaambia yote haya? Kuna wakati unafikia unatakiwa ufanye maamuzi magumu yako mbele yako, ya kibiashara, ya kiutawala. Wengine ni watawala hapa, mnachia vikao vizito kabisa kabisa. Unaona kikao cha leo ni kigumu kabisa. Usije ukaenda kijinga. Wakati ule ukiamka, tamka haya maneno kabisa kwamba leo naenda kwenye kikao, yule malaika muongozaji akawe pamoja na mimi. Kuna vitu vitafunguka mpaka utashangaa. Tuna guardian angel tumepewa. Na faili lako likifungwa siku ile tu pap, unakata roho. Anatakiwa apeleke taarifa yake. Pop. Guardian angel wa mtoto analingana na age hiyo hiyo. Ndio maana watu wa kale walipowaona, kuna ambao walibahatika kuwaona, walipochora picha, wakachora picha za malaika watoto. Hamjawahi kuona hizo picha hizo? Kama vitoto hivi vina mabawa. Kuna watu walibahatika kuwaona. Yesu anasema msiwasumbue watoto wadogo, malaika zao wanatoa taarifa mbele ya Baba. Kwa ukikanyanyasa katoto wako, unakanyima chakula, kuna malaika wake anapaa straight, anatoa ripoti. Amemfinya leo. Na ni kadogo, hakaelewi chochote. Mungu anasema kwa vile amemfinya, na wewe nenda ukafinye biashara yake. Mungu atusaidie sana. Ndio maana mimi nikiona watoto wadogo hivi, hata wewe anayepiga kelele hapo, ninaviheshimu, kitendee haki. Kina malaika wake. Mwisho kabisa, wafanya biashara, unafanya biashara. Ndugu yangu Nyaruba, unaweza tu ukaingia pale kwenye shule yako pap, ukasema malaika wa Mungu. Kwanza unamwambia Mungu, ninakuomba utume malaika zako waende wakakusanye watoto waje kwenye hii shule. Ukitamka yale maneno amini, watajaa mpaka utasema basi. Ila ujiandae, huwa na tabia ya kuwaiteni wachawi. Baada ya hapo sikia mchawi yule, na wakikuuliza waambie hamjakosea, ni kweli. Maana ndugu yangu, hivi kweli kutamka tu neno alafu watu waje, sio uchawi huo nini? Ila tofauti yake ni kwamba hiyo mejiki yako inatoka kwa Mungu aliye hai.